Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Wapendwa katika Bwana, wapendwa watazamaji na wapendwa wasikilizaji, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mimi ninaitwa Askofu Benson Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe. Ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuzungumza pamoja na ninyi watazamaji pamoja na wasikilizaji, hasa hasa katika kipindi hiki cha Majilio, yani Adventi, kanisa ambalo ni bibi harusi linapojiandaa kumlaki na kumpokea bwana harusi, Bwana wetu Yesu Kristo anayerejea kanisa. Kwa hiyo kanisa ambalo ni sisi waumini tunaoishi katika tumaini la kurudi kwake Bwana, majira ya Adventi yanatualika kujiandaa kiroho, kujiandaa kimwili, kujiandaa kisaikolojia, kujiandaa kijamii, kwa sababu kuja kwake Bwana Yesu wakati ule alipokuja miaka 2000 iliyopita na kukumbuka kuja kwake miaka 2000 baadaye, kimsingi vina uzito ule ule kila wakati. Lakini kutokana na mabadiliko mbalimbali yaliyotokea katika jamii, unakuta kila jamii inaweka msisitizo wake juu ya siku hii ya kurudi kwake Bwana kulijia kanisa, inaweka misisitizo mizito katika mambo mengine tofauti tofauti. Na kwa hiyo ningependa kwa dakika chache pia kutafakari pamoja nawe mtazamaji na msikilizaji juu ya majira haya ya Adventi, lakini pia kurudi kwake au kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kulikuwa na maana gani wakati ule na kuna maana gani wakati huu wetu. Kwa nini kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo wakati ule, kama tunavyosoma katika Injili zote nne pamoja na shuhuda nyingi tunazozipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka za Mtume Paulo na mitume wengine. Kwa nini kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kulikuwa na mshutuko, kulileta mshutuko, kulileta taharuki, kulileta mabadiliko makubwa yaliyoibadilisha dunia? Kwa nini ikawa habari kubwa? Wote tunajua wanawake huzaa watoto. Mama anaweza kujifungua mtoto katika siku ambayo hakutarajia, pamoja na uwepo wa teknolojia yetu. Kwa hiyo kuzaliwa kwa mtoto ni furaha zaidi kwa wazazi kuliko kuwa furaha kwa kijiji, kwa wilaya, kwa mkoa na sasa ni kwa dunia nzima, kwamba huyu mwanamke Bikira Mariamu katika kijiji kidogo kule Nazareti, anayesafiri pamoja na mchumba wake kwenda Betlehemu, anajifungua mtoto, alafu inakuwa habari kubwa. Mbona wako wanawake wengi wanazaa watoto na maisha yanaendelea kama kawaida. Mnaweza kuishi katika flati moja, wanaoishi mjini, mwanamke katika chumba cha pili akajifungua mtoto, lakini si habari za kusema, si habari za kuweka ukurasa wa mbele. Sasa kwa nini kuzaliwa kwa huyu mtoto wa kiume, kuzaliwa na huyu mwanamke aliyekuwa anachumbiwa Na kijana Yusufu kuonekane kuwa ni habari kubwa. Sasa kwa jamii nzima wakati ule, kuzaliwa kwa huyu mtoto kulileta taharuki, na tunaona kwamba mamajusi, malaika, jeshi la mbinguni, wachungaji, watawala, manabii, wote hao wanahangaika. Piga picha katika mtaa wako, katika kitongoji chako, mwanamke azae mtoto, alafu mamajusi, watawala, manabii, malaika, jeshi la mbinguni, wachungaji wote wahangaike eti kwa sababu mwanamke fulani kajifungua mtoto. Kuna nini nyuma ya kuzaliwa kwa mtoto huyu? Katika nyakati zetu, labda mtoto huyu aliyezaliwa awe na vichwa viwili, awe na miguu mitatu, awe na miguu sita. Hapo inawezekana shughuli zikasimama katika kijiji kwa kila mtu kutaka kuona nini kimetokea mpaka yule mama akajifungua mtoto wa ajabu. Lakini mtoto wa kawaida si jambo linaloshutua. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, jamii alimozaliwa Yesu Kristo ilikuwa na mambo mengi, lakini kikubwa ambacho kinafanya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo lionekane ni jambo kubwa kilikuwa ni mafarakano. Watu walifarakana na Mungu. Watu hawakuwa katika uhusiano mzuri na Mungu. Watawala walifarakana na watawaliwa, yani wananchi. Kulikuwa na ufa mkubwa wa mahusiano kati ya watawala na watawaliwa. Itakumbukwa wakati ule Israeli ilikuwa chini ya utawala wa kigeni, lilikuwa ni koloni la Kirumi, na usingetegemea wananchi waelewane na watawala wanaowatawala kwa nguvu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mafarakano. Jamii ya kidini ilifarakana na jamii ya kisiasa. Dini iliyokuwa kuu ilikuwa dini ya Kiyahudi, ilikuwa dini ya Kiyahudi, na dini hii haikuwa katika mahusiano mazuri na utawala wa Kirumi. Kwa hiyo hayo nayo ni mafarakano. Mfumo wa utoaji haki ulifarakana na tabaka la watu wa chini. Wote tunafahamu haki ndiyo inayotunza amani katika jamii. Kukiwa na dosari katika mfumo wa utoaji haki, lazima mafarakano yawepo. Na kibaya zaidi, kama mfumo wa utoaji haki unapendelea tabaka la aina fulani dhidi ya tabaka jingine, mafarakano yale yanakuwa ni makubwa. Ndivyo ilivyokuwa katika majira yale ya kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Sasa haya yote mafarakano ya aina nne niliyoyataja yakaleta hali ya kukata tamaa, kusononeka, taifa likagubikwa na huzuni mchana na usiku, hakuna aliyekuwa na furaha. Ni katikati ya majonzi ya kukata tamaa zinaposikika habari za kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Yusufu baba yake, mchumba wake na Mariamu, alipata ndoto. Malaika alimjia ndotoni akamwambia, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Tunasikia katika mstari wa 25 sura ya kwanza ya Injili ya Mathayo, Yusufu alipoamka katika usingizi baada ya kuongea na malaika, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwamuru, akamchukua mkewe Mariamu asimjue, kwa sababu alikuwa anamchumbia na hajamjua. Kwa hiyo sasa anapothibitishiwa na malaika, akaamua kumchukua na asimjue kamwe. Hata alipomzaa mwanaye akamwita jina lake Yesu. Tuweke kituo kidogo hapo. Jamii iliyokata tamaa imefarakana na Mungu, imefarakana na watawala, mfumo wa utawala wa utoaji haki umevurukwa. Ghafla malaika analeta habari za kuzaliwa mtoto atakayeitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja na hao waliokata tamaa. Kwa hiyo Mungu anawajia watu waliokata tamaa, Imanueli anakuja kuwa pamoja nao. Sasa hapa kuna mawili, afike naye aishi maisha ya kukata tamaa, au atafute kubadilisha kukata tamaa kwao kuwe ni maisha ya furaha yaliyojaa matumaini. Sasa kabla ya kuja kwake zilikuwa zimefanyika jitihada mbalimbali za kubadilisha hali hiyo, na jitihada zote zilishindwa. Ibada za kuteketeza zilifanyika zikashindwa, matambiko yalifanyika yakashindwa, sadaka za kuteketeza zilishindwa, vyote vilishindwa na mafarakano yakaendelea kubaki. Sasa malaika analeta taarifa ambazo zinaonekana kuwa kama mwarobaini wa kutibu tatizo la kukata tamaa. Na ndugu zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji, huwezi kwenda hospitalini ukamwambia daktari, daktari akakwambia unaumwa nini, ukasema nimeumwa kukata tamaa, sijui atapata wapi dawa ya kukupatia. Tumezoea utasema naumwa kichwa, naumwa tumbo, nasikia kichomi, atapima damu, atapima nini, mwisho atagundua tatizo. Lakini unakwenda kwa daktari unasema mimi nimeugua kukata tamaa, dawa haikuwepo. Lakini kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, yani Mungu kufanyika mwili, akaamua kuja mwenyewe, yani Immanueli, Mungu ameamua kuja mwenyewe kuishi na watu wake waliokata tamaa, akafanyika mwili ili aonje mateso ya watu wake, akazaliwa na mwanamke ili sisi wanadamu tuweze kutambua kwamba huyu ni mwenzetu, yuko pamoja na sisi, kwa sababu amepitia njia ile ile tuliyoipitia sisi. Akaja kuishi katika maisha ya uduni, akazaliwa katika hori la ng'ombe, kuonyesha kwamba yeye kwa hakika ni mlalahoi kama sisi. Hakuzaliwa katika hospitali kubwa za dunia, alizaliwa mahali pa udhaifu. Kwa hiyo kuzaliwa kwake, ndugu zangu wapendwa, kukakumbusha unabii uliokuwa umetolewa huko nyuma. Ishara mbalimbali zikaonekana siku mtoto huyu alipozaliwa, zikaamsha matumaini miongoni mwa watu waliokata tamaa. Watu wakaanza kuishi na matumaini kuwa mateso yao hatimaye sasa yanakaribia mwisho. Na kwa kweli, katikati ya kukata tamaa, katikati ya kufeli kwa jitihada nyingi za kabla ya hapo, ikaonekana kama suluhisho linapatikana, linakuja. Mungu ameshuka. Mungu ameshuka, rufaa ya mwisho iliyokuwa imebakia, kwa sababu manabii walikuja wakauawa, mitume wakaja wakauawa, utabiri ukaja ukabatilishwa. Hatimaye Mungu mwenyewe sasa ameamua kushuka kuja kuishi na watu wake waliokata tamaa. Kuja kwake kulikuwa na faida nyingi, lakini faida kubwa kubwa inayojulikana ni upatanisho, kwamba kwa kuja kwake Mungu ameupatanisha ulimwengu pamoja na yeye. Kwa kuja kwake Mungu ameweka njia ya sisi kwa sisi kupatana. Kwa kuja kwake Mungu ametupatia njia na kanuni, formula ya sisi kupatana na nafsi zetu. Kwa hiyo alama kuu ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni upatanisho, kuondoa mafarakano katika jamii ili amani iweze kutawala. Na ndiyo maana jina jingine la Bwana wetu Yesu Kristo anaitwa Mfalme wa Amani. Sasa katika dunia tunamoishi, hiyo ilikuwa ni huko Israeli miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Je, hali yetu ikoje kwa sasa? Hali yetu ikoje kwa sasa? Mafarakano yapo au hayapo? Hali yetu ikoje baina yetu, baina ya makundi, baina ya watawala na watawaliwa? Mfumo wetu wa utoaji haki kama ilivyokuwa wakati ule, hali tukilinganisha, hali ikoje? Hali yetu na mazingira tunamoishi ikoje? Kwa vyovyote vile, kuna mambo mengi tunafanana. Kama hatufanani, basi kuna uhusiano wa wakati wetu na wakati ule, jambo ambalo linafanya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa na maana zaidi. Alikuja kwa waliokata tamaa wakati ule, anakuja kwetu tunaoishi katika mafarakano. Mafarakano ya kwanza, kundi la kwanza la mafarakano ambalo sisi tunalo, tumefarakana na mazingira. Badala ya kuwa watunzaji wa mazingira, tumegeuka kuwa wamiliki wa mazingira. Tumegeuka kuwa wawekezaji wa mazingira, waharibifu wa mazingira na wanaodhulumu mazingira. Uhusiano wa mwanadamu na mazingira uko katika hali mbaya sana. Tumefarakana, tumekata miti, tunaua wanyama, tunaua ndege, tunaua wadudu, tunakausha vyanzo vya maji, ukame unatawala, mafuriko yanatawala, yanaua watu wengi. Tumesikia hata katika taifa letu juzi kumekuwa na janga la nguvu za asili kule katika mkoa wa Manyara. Hizo zote ni dalili za mafarakano kati ya mwanadamu na mazingira anamoishi. Tunasahau kitu kimoja muhimu sana, nacho ni hiki. Tukitazama katika habari ya uumbaji, mwanadamu aliumbwa mwisho. Kwa hiyo Mungu ameweka mazingira akayaumba, akayaweka yakawa mazuri, ndipo akamleta mwanadamu. Na mwanadamu alipokuja akawa mharibifu wa mazingira. Kumbe ni nini basi? Mazingira yanaweza kuwepo bila mwanadamu, lakini mwanadamu hawezi kuwepo bila mazingira. Mwanadamu hawezi kuwepo bila mazingira. Tunaalikwa sote kupatana na mazingira, kuondoa mafarakano kati yetu na mazingira na kuyatunza mazingira ili na yenyewe yaweze kututunza. Hivi sasa kuna vita kali, tunagombania ardhi, tunagombania maji, tunagombania wanyama, tunagombania wadudu. Mwanadamu ana uwezo wa kuua vitu vyote, anaweza kuua wanyama, akaua mimea, akaua wadudu, lakini hawezi kuua jua. Mwanadamu hawezi kuua jua. Kwa hiyo tumeua vingine vyote, lakini jua hatutaliua. Matokeo yake linatukausha, na likisha tukausha linafufua mafuriko, linatuporomosha, tunateketea. Ndugu zangu wapendwa, mafarakano ya pili, tumefarakana na Mungu. Tumefarakana na Mungu. Ibada za sanamu zimepamba moto katika jamii yetu. Watu wanawaogopa watu kuliko Mungu. Ukiona watu wanavyofanya maandalizi kuwapokea wanadamu wenzao wenye miguu miwili na mikono miwili kama wao, Ni makubwa sana zaidi ya mara mia kuliko wanavyofanya maandalizi ya kumpokea Mungu aliyewaumba. Kuna watu wako tayari wakosane na Mungu lakini wamfurahishe mwanadamu. Hawamwogopi Mungu, wanamwogopa mwanadamu. Hiyo ni ishara ya mafarakano kati ya mwanadamu na Mungu. Watu wanadai kumpenda Mungu asiyemwona, lakini wanawachukia wanadamu na ndugu zao waliozaliwa nao. Watu wanapenda vitu kuliko Mungu aliyeviumba. Ni dalili ya mafarakano tulionayo kati yetu na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, wasikilizaji na watazamaji, ukiona hayo yote unatambua kwamba kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo wakati ule na kukumbuka kuzaliwa kwake kwa wakati huu vina nguvu sawa, vina maana sawa, vina maana sawa. Bwana wetu Yesu Kristo alikuja ili kupatanisha ulimwengu na Mungu, na kabla ya kuja tumeona kwamba jitihada nyingi zilifanyika lakini zikashindwa, vitisho vilishindwa, utumwa wa kumpeleka mwanadamu mwenye dhambi huko Misri na huko Babeli vilishindwa, sadaka za kuteketeza za wanyama na ndege zilishindwa, kujitesa na kujikata sehemu mbalimbali za miili na kwenda kupotea katika milima na misitu, zote hizo zilishindwa. Yesu Kristo akaamua kuja mwenyewe ili awe sadaka ya pekee na ya mwisho. Kristo ni sadaka ya upatanisho. Kwa njia ya Kristo kama sadaka aliyejitoa msalabani, akafa, akateswa, akafa, amefanyika kuwa sadaka ya upatanisho ili kwa njia ya kifo chake sisi wawili, sisi watatu, sisi na mazingira, sisi na watawala wetu, sisi na majirani zetu tuweze kupatana tena na kurudi katika mahusiano mazuri yaliyo bora yanayomfurahisha Mungu. Asiyekubali kupatanishwa, asiyekubali maridhiano, amejitenga na Mungu, kwa sababu Mungu amekwisha toa sadaka ya mwana wake ili kuleta maridhiano, ili kuleta maridhiano na kuleta mapatano, ili watu waishi kwa amani baina yao na baina yao na ndugu zao. Ndugu wapendwa wasikilizaji, ikiwa adhabu zilishindwa kuleta upatanisho, wakatenda dhambi, wakapelekwa utumwani, wakateseka, upatanisho haukupatikana. Ikaletwa gharika ya maji ikateketeza wote, upatanisho haukupatikana. Kaletwa moto ukateketeza watu wote Sodoma na Gomora, upatanisho haukupatikana. Sasa Kristo amekuja akafa msalabani ili kwa njia ya kifo chake upatanisho uweze kupatikana. Naelewa katika makabila mengi ya Kiafrika kuna sadaka fulani kwamba mtu akikosana na mtu fulani wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanachinja kuku, wanachinja kondoo, na kwa njia hiyo uhusiano wao unarejea. Lakini katika Ukristo na katika imani ya Kikristo, mwana kondoo aliyechinjwa kuleta upatanisho ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, mazingira yameharibiwa kwa kasi na wakati mwingine kwa njia ya sera. Baadhi ya sera zetu hasa za kuondoa umaskini, sera zetu za kuondoa umaskini na kuleta maendeleo zimekuwa ni sera zinazoharakisha uharibifu wa mazingira. Tunawaalika, Bwana wetu Yesu Kristo anatualika sisi sote kurudi na kutafakari juu ya wajibu wetu katika kutunza mazingira. Jitihada za kuleta maendeleo ambazo zinaharibu mazingira zinahitaji kutazamwa na kurekebishwa. Adhabu zinazoweza kuchochea uharibifu wa mazingira zitazamwe na kubadilishwa kwa sababu zinaharibu mazingira.
Mathalani, badala ya adhabu tungefikiria kutoa motisha ya watu wanaotunza mazingira, ili watu wengi zaidi wamotishwe kuweza kutunza mazingira kuliko msisitizo mkubwa zaidi kuwa katika adhabu ambayo ikishafanyika yule aliyeadhibiwa anaona yeye amekwisha lipia uovu wake. Kwa hiyo kama ana fedha aendelee kutenda uovu ili aendelee kulipia uovu wake. Bwana wetu Yesu Kristo anayekuja kwetu kwa njia ya kuzaliwa kwake anatukaribisha tutafakari upya juu ya wajibu wetu katika kutunza mazingira. Anatukaribisha ili sisi sote tutazame upya mahusiano yetu na mazingira, mahusiano baina yetu, mahusiano na jamii tunayoishi. Tutambue kwamba kuja kwake ilikuwa ni kwa njia ya kuleta upatanisho wa kudumu na wa kweli. Mungu atusaidie sana tunapojiandaa kumpokea Kristo anayekuja kuzaliwa, azaliwe ndani yetu, azaliwe katika vijiji vyetu, azaliwe katika miji yetu, azaliwe katika ofisi zetu za umma. Wale waliopewa dhamana ya kutuongoza watambue kwamba wanawajibika kwa Mungu, wanawajibika kwetu tuliowaweka, na kwa njia hiyo iwepo amani baina yetu na watawala wetu, na kwa njia hiyo ustawi wa jamii uwepo na watu wawe na matazamio ya kuishi maisha bora kila siku ijayo na kila siku inayokuja. Hili ndilo neno la Mungu, na Bwana Mungu atutunze kwa uweza wake. Amina.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.